Pentecost Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa.
Hayatoshi kwa Yehova, hayatoshi kwa Yehova. Amina, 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 amina. Oh, haleluya! Naomba usimame juu. Hebu sema, naona moto unashuka. Ninaona kuachiliwa. Napokea kuachiliwa. Napokea uzima. Napokea hitaji langu kwa damu ya mwana kondoo. Oh, ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kuachiliwa. Moto unashuka sasa. Mimina moyo wako, mimina nafsi yako katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anakwenda kukuhudumia kwa jinsi isivyo ya kawaida. Roho yako, akili yako ielekeze kwa Yesu Kristo, asikupite, asikupite. Atatuma malaika zake, naam, wako mahali hapa, wanajua kile ambacho unamwambia Bwana. Wasikupite. Fungua moyo wako, fungua masikio yako ya rohoni. Kila kitu kinachohusu maisha yako nyumbani na nini kifunge. Uko mbele za Bwana sasa. Hebu mshangilie Yehova kwa makofi wakati ninamleta kwenu mwangalizi wa Morogoro, yeye ambaye ni katibu wetu. Oh, haleluya! Kwa ajili ya neno la uzima, makofi hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi. Roho wa Bwana yu juu yako. Amen.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa. Oh, Roho wa Bwana. Baba, tunakutukuza kwa kuwa umwema Baba. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Imba Roho wa Bwana, mwambie apokee sifa mchana wa leo. Mwambie Roho Mtakatifu yeye apokee sifa kwa kuwa anastahili. Imba kwa sauti yako, mwambie Roho wa Bwana pokea sifa. Mwambie Roho wa Bwana pokea sifa kwa kuwa anastahili. Paza sauti yako, mwambie Roho wa Bwana anastahili sifa. Tulia mbele za Bwana, niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, uketie mahali pa juu, ukasema mbinguni ni kiti chako cha enzi, duniani ni sehemu ambayo Bwana umeweka miguu yako. Kwa hivi, kwa sababu hiyo Mungu tunakuona, kwa kuwa wewe ni Mungu aliye hai, kwa kuwa Bwana.
Tawala, kwa kuwa ufalme wako ni wa ajabu, mamlaka yako inatembea, uzima wako ni nuru maishani mwetu. Hakika ni wewe peke yako Mungu uliye muweza wa mambo yote, na ukiwa pamoja nasi ukasema tusiogope. Ulikuwa Mungu, ukawa Mungu, dunia ikashangaa. Ulikuwa mwanadamu, watu wakaona, wengine wakakataa, lakini wewe ni Mungu, lakini wewe unaweza, lakini wewe unatosha. Mchana wa leo thibitisha neema yako, thibitisha wokovu wako, ili tukuone Bwana. Baraka zako Mungu zitembee katika ibada hii, tukuone Bwana na Bwana. Hakika unastahili sifa. Asante kwa ajili ya mamlaka yako Bwana, ya kwamba itatembea pamoja nami Bwana katika madhabahu hii. Onekana ukiponya, onekana ukiokoa, sema na watu wako, nitumie kama chombo. Ninakusihi Roho Mtakatifu,
Uinuliwe juu. Asante Bwana, utukufu ni wako, katika jina la Yesu, amen.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi, sema amina, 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 amina. Piga makofi mengi kwa Bwana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Nimefurahi kuwepo katika madhabahu hii asubuhi ya leo, mchana na jioni. Mungu amenipa kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Niseme kwa ufupi tu kwamba sikupanga ratiba kwamba nitakuwa hapa wiki hii, lakini Mungu amenipangia ya kwamba nitakuwa hapa. Nimshukuru askofu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele yako mchana wa leo. Asante sana askofu, Mungu akubariki. Wiki hii imekuwa kwangu kidogo ni changamoto, lakini ni za kawaida. Nimetoka Morogoro siku ya Jumanne, nimeleta mjomba wangu alikuwa amelazwa Muhimbili, lakini namshukuru Mungu jana jioni ameruhusiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo namtukuza Mungu kwa kuwa alifanyiwa upasuaji, wanaita operation ya figo, lakini sasa anaendelea vizuri. Barikiwe sana kwa maombi yako. Amen. Na kwa sababu hiyo niseme kanisa la Pentekoste Motomoto Morogoro mjini wana wasalimu. Amen. Kama wapo ambao hawanifahamu, ninaitwa Mchungaji Frenki Sambala. Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Wacha tusizungumze maneno mengi mchana huu wa leo, tukamwadhimisha Yesu Kristo, tusikie kile anachosema. Hebu mshike jirani yako mkono uliyekaa naye mzuri sana. Unajua unaye rafiki mzuri sana uliyekaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuonaje? Tatizo hamtazamani, mnaogopana. Haleluya. Mwambie rafiki, mwambie rafiki, una uhakika ya kwamba jina lako limeandikwa mbinguni? Haleluya. Muulize tena, mwambie rafiki, je, wajua kwamba jina lako limeandikwa mbinguni? Anasemaje? Haleluya. Mchana huo leo tutakwenda kuona kama kweli majina yetu yameandikwa mbinguni. Amen. Ujumbe unasema furaha kuu ya Mkristo. Furaha kuu ya Mkristo. Furaha kuu ya nani? Ya Mkristo. Mkristo ni nani? Mkristo ni mtu aliyeamini Kristo akajazwa Roho Mtakatifu.
Huyo ndiye Mkristo. Na kwa sababu amemwamini Kristo na amepata Roho wa Kristo, huyo ndiye Mkristo. Na mara nyingi tunaandika, ukienda serikalini, ukienda baadhi ya mazingira ya ofisi, wanakuuliza wewe ni dini gani, na wewe kwa ujasiri unasema mimi ni Mkristo. Tena unasaini kwa madaha kwamba mimi ni Mkristo, lakini Kristo mwenyewe pale alipo anasema huyu si wangu, kwa sababu hana roho wangu. Sasa Mkristo aliye na roho wa Kristo lazima awe na furaha kuu, na hiyo furaha tutaiona inatokanaje? Maana nikimuuliza mtu mmoja hapa, hebu mwambie wewe unafurahia nini? Muulize maishani mwako unafurahia nini? Haleluya! Najua kuna kitu anakifurahia. Kila mtu analo jambo akilipata, akilifanya, akiliwaza, anaona furaha. Lakini je, jambo hilo lina manufaa gani? Lina manufaa ya leo? Lina manufaa ya kesho? Au linamnufaisha nani kati ya wewe na jirani yako ama Mungu? Amen. Unaweza ukawa na furaha, lakini furaha hiyo ina manufaa kwa jirani yako. Unaweza ukawa na furaha, lakini furaha hiyo ina manufaa kwako mwenyewe peke yako. Unaweza ukawa na furaha, lakini furaha hiyo haina manufaa mbele za Mungu. Amen. Ninaomba tuende kwenye neno la Mungu. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 5. Ninaomba watu wanne ambao wanaweza kusoma wasimame wahubiri pamoja na mimi. Amen. Watu wanne ambao wana hizo Biblia wanaweza kusoma. Mmoja atasoma Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Wa pili atasoma Luka sura ile ya 10 mstari wa 17 hadi 20. Watatu atasoma Kutoka 32 mstari wa 25 hadi 34. Na mwingine atasoma Filipi sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi 20, Kutoka 32 25 hadi 34, na mwisho wa Filipi sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kipata mtu wa kusoma Ufunuo, tafadhali simama usome Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 5.
Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi 5 anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Haleluya.
Amina.
Yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake.
Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Haleluya.
Amen.
Ninajua ukiendelea hapo anasema aliye na sikio na asikie neno ambalo Roho awaambia makanisa, na kanisa ni mimi na wewe. Haleluya. Biblia inaeleza Wakati Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, Mungu anajaribu kumwambia mambo yaliyopo, mambo yatakayokuja. Anatumwa katika makanisa saba. Anafika katika kanisa la Sardi, anawaambia uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Lakini akamwambia maneno mengi kwamba kanisa hili waambie, yeye atakayeshinda, mimi Mungu sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima, na nitamvika mavazi meupe. Unajua mavazi meupe ni ishara ya utakatifu. Amen. Mavazi meupe ni ishara ya utakatifu. Sasa Yohana anaambiwa akaliambie kanisa la Sardi kwamba kila atakayeshinda yeye huyo jina lake sitalifuta katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo mwambie awe na furaha, kwa sababu sitafuta jina lake katika kitabu cha nini? Cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, unaiona dunia hii ina mambo mengi, hata utembee unaweza usiimalize. Hata ukitembea mikoa yote, hata ukatembea nchi zote, lakini hutatembea kila eneo, hutatembea kila ardhi. Wengine wameishi hapa Boko, lakini hujakanyaga kila eneo. Haleluya! Kwa hiyo dunia ni kubwa, na kila unayemwona ana furaha na jambo lake. Kila unayemwona anafurahia. Wengine wanafurahia kuolewa, wengine wanafurahia kujenga nyumba nzuri, wengine wanafurahia magari walionunua, wengine wanafurahia kupewa fedha. Lakini wapo Wakristo wanaojiita Wakristo, wao wanafurahia kuokoka. Furaha yao ni kusema nimeokoka. Hata akisimama kama ni madhabahu anasema nimeokoka, anajisikia furaha. Haleluya, anajisikia furaha hivyo. Mwingine anajisikia furaha akisikia yeye ni mwimbaji maarufu. Mwingine akitembea akiambiwa wewe ni mhubiri wa kimataifa, anajisikia furaha. Mwingine akipona kansa anajisikia furaha. Mwingine akiambiwa wewe ni shujaa anajisikia furaha. Kwa hiyo kila mtu anayo furaha. Haleluya. Kila mtu anayo furaha yake. Hebu soma Luka.
Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi 20 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Amen.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Naam. Haleluya. Yesu akawatuma wanafunzi 70 wawili wawili, maana wakati hajawapa mamlaka walikuwa wakienda hata kama mtu ana mapepo wakiweka mikono wala mtu haponi, wala pepo halitikisiki, ndio kwanza linacheka. Hehe. Unajua ogopa sana, wewe ni mtumishi wa Mungu unasema umejikoki, alafu unaenda pepo linakucheka hehe, na wewe nawe. Haleluya. Pepo likikucheka. Kwa hiyo wakawa hawana uwezo wa kuweza kuyatoa mapepo. Wakienda kuomba, mwanamke mmoja mjane akapeleka mtoto kwa wanafunzi akiwa hawezi.
Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Matayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa.